Yo, mambo ni aje ni aje, kama kawa kama dawa. It's your boy again BMA Bowler straight kutoka 7 Media. Tunaendelea kibabe kabisa kutokea 7 Media. Mimi kila siku nitakuwa nahakikisha unapata ma exclusive interview, ndio kitu ambacho mimi nakifanya. So pembeni yangu mnaye today my brother P, inakuaje kaka?
Bwana poa sana kabisa kabisa.
Uko salama? Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Eh bana, kwanza kabla yote pole sana kumpoteza bi mkubwa mama. Pole sana. Hivi alikuwa ni mtu kwa ukiachana tu kwenye muziki, alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye upande wako?
Sijui nisemeje, lakini tunajua kwamba mama kwa mtoto ni mama, yani hiyo iko wazi, ila mimi mamangu pengine alikuwa utofauti ni hofu ya mazingira yangu, shughuli ninazofanya na umbali tulio nao.
Okay.
Unajua kwa muda ambao mama amefariki ni kama miaka 5 nyuma yake alikuwa hayuko Dar es Salaam na mimi, yuko Dodoma kwa sister yangu.
Okay.
Umeona, kwa sababu sister yangu anaishi Dodoma kule, kwa hiyo mama alienda kukaa kwa mwanae wa kike.
Okay.
So kwa mazingira yetu, unajua sanaa sio sekta rasmi, yani bado ina mushkeli nyingi kwenye mavyombo vya habari, taarifa nyingi za mambo ya sanaa zinazotokea zingine zina disappoint.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo anavyoona Dar es Salaam, huyu mwanangu kwa kweli anaweza kusurvive haya maisha, si ushaelewa eh? Kwa hiyo ukiachana ule tu mama, lakini bado kuna namna alikuwa na wasiwasi na namna ambavyo mimi na survive, lakini alikuwa anafurahi kuona movement zinazoenda au zinazotokea ziko very positive.
Nakuelewa sana. Okay.
Yani kama ataona kwenye mitandao watu wananiongelea positively, umeona bwana, moja kati ya rappers ambao very decent ni P Mawenge, moja kati ya marapa ambao wako very humble ni P Mawenge.
Okay. Okay. P Mawenge.
Wasanii wenzangu wakisema, kesho atamuona Professor J anasema moja kati ya rappers ambao wananivutia sasa hivi P Mawenge. Kwa ile ikawa inazidi kumpa moyo kwamba kumbe bado mambo anayoyafanya yanamuweka salama na
Sure. Na alikuwa akiona na alikuwa akisikia.
kabisa, akiona na akisikia, wakati mwingine anatumiwa, si unajua kama hivyo sister yangu anaweza ana rafiki zake.
Yeah. WhatsApp faster tu wa.
Yes, sister yangu sio mtu wa muziki kabisa, ni mtu wa gospel sana, lakini rafiki zake wa kazini watu wa muziki. Kwa hiyo utasikia bwana, kaka yako P Mawenge, angalia kilichotokea hicho.
Anaachia.
Kwa hiyo akiona yeye atakuja niforwardie mama yake.
Mkubwa anakuwa anaipata.
Bi mkubwa anaipata, ananipigia, ananiambia bwana, hongera, nimemwona leo Professor J anakuongelea.
Eh bana.
Kwa hiyo yes, kwangu inakuwa inani impress zaidi.
Eh bana, pole sana. Kwenye upande wa career yako kuna namna moja ama nyingine ambayo imeku drop ama imekusababishia ucheleweshaji wa namna moja ama nyingine?
Na imeni stress kibinadamu kama hivyo, kama mtoto, lakini vitu vingine havikukwama kwa sababu moja kati ya wishes zake yeye ni kuona vitu vyangu vinafanyika.
Okay. Vinaenda vizuri.
Mimi mara kadhaa, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa Dadom, Dadom, watu wengi wananifuatilia wanajua yani.
Okay.
Sio wewe wapi Dadom? Yani lazima waniulize hivyo sababu wanajua ni Dadom nyingi. Kwa kuwa mama alikuwa kule, lakini pia sehemu ya familia yangu mimi mwenyewe iko Dodoma.
Okay.
So mara nyingi nilikuwa nikienda tukikaa tunaongea, mostly ni kama alikuwa anaona mbele yake, yani she was seeing the future.
Mbele yake kuna nini?
Kwa hiyo alikuwa ananiambia sana kwamba unajua wewe ndio mkubwa ujue, hawa wawili wadogo zako, make sure unaangalia wadogo zako vizuri.
Okay.
Mmoja niko naye Dar es Salaam, mmoja ndio huyo yuko Dodoma ambaye ni dada, namuita dada kwa sababu ndio wa kike kwenye familia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ananiambia wewe ndio mkubwa sasa, tunakuachia majukumu. Ushaelewa kauli, tunakuachia.
Okay. Kama alikuwa anaona hivi.
Yes, kwa hiyo mostly mimi nilikuwa nimeshajiandaa kwa matokeo, ushaelewa. So hata yalivyotokea, wadogo zangu pia niliwaandaa kisaikolojia. Kwa hiyo hata yalivyotokea, mdogo wangu wa Dar es Salaam wakati nampa taarifa nilishukuru kwa udogo wake, kwa sababu ndio last born, kwa udogo wake, lakini na the way alivyoipokea ni kwamba yale maandalizi niliyomtengenezea yalikuwa yamemkaa.
Okay. The way alivyoipokea. Okay.
Unajua mama yetu alikuwa ana shida ya mifupa mwilini.
Okay.
Mifupa yake almost ilikuwa iko exhausted kabisa, kwa sababu hata akilalamika goti linauma, madaktari wakienda kuangalia wanagundua kwamba yani hilo goti kurecover ni issue ngumu zaidi, labda tuseme tutafute means za yeye kumove kwa shida ya hilo goti, lakini akitumia dawa zinazoweza kumpoza maumivu.
Ni ngumu sana. Okay.
Yani ilibidi tu iwage hivyo, hakuna namna nyingine unasema eti atafanya mazoezi au atafanya atarecover, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ni almost mifupa yake ilikuwa imekuwa exhausted. Kwa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo, ubinadamu unakuwa asilimia chache sana, uliobaki unakuwa ni ufu.
Inakuwa tena ni ngumu. Ile moment ya kujiandaa kisaikolojia na kukubali kwamba hili inaweza kutokea muda wote, ulipata pia nguvu?
Niliwahi kukaa siku moja tu nikalia peke yangu.
Nililia kwa mengi kwa sababu cha kwanza kama hivyo, mimi ndio mtoto wa kwanza kwenye familia.
Kwa mama, kwenye familia upande huku na huku.
Yes, yani maana yake ni kwamba baba alishafariki toka 2007.
Pole sana my brother.
Kwa tuliishi na mama kwa miaka zaidi ya 10 na ngapi hiyo toka baba afariki.
Okay.
Na kwa time yote ambayo tumeishi na mama, alipoanza sasa kuugua, ambao ndo tunaongelea miaka kama 5-6 nyuma. Alipoanza kuugua hapa tulihangaika Dar es Salaam, tulihangaika Dar es Salaam, lakini tukaona movement za Dar zimekuwa kwanza gharama, lakini pia ni nyingi mno, zinamchosha.
Sana.
Kwa mazingira ya Dodoma ilikuwa ni rahisi zaidi. Kwa tukasema it's better move mbali kutoka Dar es Salaam to Dodoma, lakini akifika Dodoma vile vitu vingine vinakuwa viko around, havimchoshi na havimtesi.
Rahisi. Vinakuwa karibu na yeye pale.
Na utulivu pia. Huku tulipo Dar es Salaam bado unajua Kiwalani, sisi tupo Kiwalani. Kiwalani dakika kadhaa, ya la la, kuna mtoto pale karuka kibarazani na nini. Kwa hata muda wa kupumzika kulala pia unakuwa sio mzuri. Lakini Dodoma kuna mazingira fulani ya utulivu zaidi kuliko Dar. Kwa tuliona kuna advantage kubwa ya kukaa Dodoma.
Kuliko Dar.
So mimi nilikaa siku moja tu nililia peke yangu nikiwa Dar mwenyewe tu.
Mwenyewe tu.
Kulia kwa maana ya kwamba kwa hatua tuliyoifikia sasa hivi mimi ndio naenda kuibeba familia. Yaani kuibeba familia sio gharama, yani sio kwamba ni financially tu, watu pengine wanachukulia hivyo. Kuibeba familia sio hela tu, yani mchongo, kwa sababu hao wadogo zangu wenyewe waliopo ni watu ambao wana survive kupitia issue zao na maisha yanaenda, wala wategemei brother sio nini, hapana.
Sio hela tu, yani lazima yanaenda vizuri tu. Okay.
Zaidi zaidi hata mimi mwenyewe naweza nikakwama na nikawategemea wadogo zangu. Yaani kwamba mdogo wangu kuna jambo anatakiwa nifanye, nimefeli hivi.
Kuna ngapi hapo ifanya hivi?
Tunafanyaje? Ah, basi poa bro, ngoja tufanye hivi, afu tunaweka sawa. Kwa hiyo issue sio finance.
Sasa utayari
Issue ni mambo na mambo watakayokutana nayo wadogo zangu wakiniletea kama kaka kuyaweka sawa.
na kuyahendo pia.
Taweza? Unajua mzazi ana namna yake ya kudeal na mambo ya watoto. Sasa mimi ndo niwe mzazi leo, mdogo wangu huyu amekutana na changamoto ile, mimi ndo natakiwa kama kaka niitengenezee mazingira sahihi. Mdogo wangu yule amekutana na haya, pia niweke kwenye mazingira sahihi.
Kwa sasa unabeba jukumu lile.
Nitayaweza kweli? Kwa hicho ndo ambacho kinaniumiza. By the time na mimi pia nina mtoto na wife ambaye pia nao natakiwa niwe responsible.
Okay. Na bado anakutegemea wewe.
Ushaelewa? Yes. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo, lakini baada ya hapo niliondoa ile pain na nikasema niko tayari kwa chochote.
Nakuelewa. Okay. Tumweke Complex, tumweke AY, tumweke na P.
Complex.
Tunapata story gani hapa basi hatuijui?
Toka niko primary mimi msikilizaji wa muziki. Napenda kusikiliza. Wakati nasikiliza muziki, nilikuwa nasikiliza rappers wengi tu.
Okay.
Nimeanza kusikiliza muziki akina Chemsha Bongo, akina Professor J, nimesikiza Yamenikuta, Yamenikuta GWM, kina Sugu, Solid Ground Family, enzi hizo za Baba Jeni, nini na vitu kama hivyo. Nikiwa msikilizaji, nilipofika la saba nikasikia wimbo wa Ra 2 wa AY ambao remix alifanya na marehemu Complex.
Okay. Wa AY Complex.
Niliposikia ule wimbo, verse ya Complex nilirudisha rudisha. Unajua zamani kuna tape zile unafuata tiki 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 za kanda, unarudisha tu. Nilikuwa narudisha kwa sababu nilienda kununua album. Kwa sababu mimi nilipouliza watu huyu Complex nawezaje kupata kazi zake, wakaniambia huyu ni mshikaji wake AY.
Wakamnunua album.
Tafuta album ya AY lazima utamsikia humo. Nikanunua album ya AY ambayo ilikuwa inaitwa Raha Kamili. Nadhani ndio albamu ya kwanza ya AY.
Yeah, nadhani.
Yes, ni albamu ya kwanza sababu ya pili iliitwa Hisia Zangu, then zikaendelea zingine, lakini Raha Kamili naamini ndio albamu ya kwanza ya AY kwa kumbukumbu zangu, hakuwa na albamu nyingine.
Okay.
Nikaenda kununua hapo, tunaongelea mwaka 2003. Yes, na tatu au na mbili.
2000? Back in the zamani sana hiyo.
Na mbili na tatu, yes. Nikanunua ile tape. Kwa hiyo niliposikia verse ya mimi nikawa narudisha rudisha verse ya Complex kila mara ili sasa niikalili nifanyaje? Nasikiliza nasikiliza nikasema huyu jamaa mbona anachana vizuri sana? Mbona ananishawishi na mimi nipende kuchana, ushaelewa?
Nianze kurap sasa.
Kuja na mimi nianze kupenda kuchana. Sasa kupitia influence hiyo ndio automatically na mimi nikaanza kujikuta nashika karatasi, nagusa mstari mmoja miwili, ovyo. Moja miwili, mara form 1 nimeingia. Moja miwili, hapa kidogo haya, angalau form 2, form 3 at least nikawa nimeshachanganya.
Okay.
Yaani naweza kushona mistari vizuri na watu.
Tayari sasa. Hata mpaka muda huo tayari ulikuwa ushamuona Complex, ulikuwa ushabahatika kuona naye.
Sijawahi mpaka anafariki sijawahi kutana naye.
Acha utani.
Mimi sijawahi kutana naye physically sijawahi. Kwa hiyo yani ingetokea nimewahi, nadhani ningemlilia kweli nirekodi naye. Yani hata kama sijawahi kuingia studio. Ningelilia studio kwa mara ya kwanza niingie naye.
Na ulishakumwambiaga story yako kwamba hajawahi kupata hata bahati ya kukusikia kwamba ulimuinspire
Hajawahi. Ndio maana hata AY mara kadhaa ananiambia ujue P, ili kutengeneza connection yako na Complex inabidi tufanye wimbo ambao utakuwa na verse ya Complex, Au wimbo ambao mimi nilifanya na Complex, wewe uweke verse yako.
kitu? Verse yako.
Na sana sana anatamani sana tuirudie Raha Tu.
Uipige tena verse yako pale.
Yaani hii Raha Tu hii kuna haja ya kufanya kitu na wewe ukiwemo, kwa sababu ina historia kwenye maisha yako ya muziki. Kwa sababu mimi automatically nikawa fan wa AY. Unajua umenunua tepu ambayo ina miziki zaidi ya 10. Alafu kwenye hiyo miziki umemsikiliza uliyemhitaji miziki miwili au mitatu.
Basi miziki mingine yote
Yote ni AY sasa na watu wengine. Kwa automatically nikaanza kukariri mistari ya AY, mamiziki ya AY, kwa nikawa shabiki wa AY moja kwa moja kutokana tu na influence ya Complex ndani yake.
moja kwa moja. Okay. Kumekuwa kuna changamoto ama kuna uchache, hatuwaoni wasanii wa rap wengi kwenye majukwaa ya kisiasa. Tatizo la kuwepo ni mzigo unakuwa hautoshi ama hawapati approaching nzuri.
Cha kwanza kabisa, siasa ni itikadi, siasa ni hisia, siasa ni mapenzi.
Okay.
Ushaelewa? Yaani maana yake tunaongelea ni kitu ambacho kinaweza kuwa na faida nzuri na pia kinaweza kuwa na hasara kubwa vile vile.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu anachambua au anachanganua mambo kulingana na utashi wake.
Okay.
Kuna watu hawataki kabisa kuhusu siasa, yani hawataki kusikia hayo mambo kabisa yani. Alafu kuna watu tupo ambao tunagusa au tukiangalia hapa hapa tunaacha hapa tupo. Alafu kuna watu wapo kabisa ndani ya siasa zenyewe. Yaani maana yake wanajihusisha mpaka kwenye activities za kisiasa kama kugombea nafasi mbalimbali, ushaelewa, kuhusika kwenye mikutano na vikao vya vyama, ushaelewa, wapo watu wa hivyo.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza kusema ni maamuzi, mapenzi ya mtu mwenyewe kwenye sanaa, yani msanii mwenyewe, kwa sababu hapo tunaongelea sanaa. Ni mapenzi na maamuzi ya msanii mwenyewe, sio jambo la kulazimishwa, sio jambo la kushawishiwa.
Sana. Okay. Okay.
Kuna watu wanachomewa nyumba kwa ajili ya siasa. Yaani mimi nikijionyesha niko chama fulani, kuna watu wa chama fulani wanaweza kuchoma nyumba yetu moto, wakamuunguze mtoto wangu kwa sababu kuna mtu anataka akachukue madaraka. Sio, ushaelewa eh? Kwa kuna watu hatutaki kabisa kujihusisha na mambo ya siasa.
Nimekuelewa vizuri sana. Okay.
Kama nitahusika kwenye jukwaa la siasa, nihusike kama msanii anayetoa burudani. Avai shati lolote la rangi yoyote, ataperform kwa sababu ni msanii. Akimaliza ataondoka. Hatakiwi, au mimi mfano nikipewa nafasi, sitakiwi kuongea kuhusiana na chama, sitakiwi kuongea kuhusiana na mgombea, sitakiwi kuongea kuhusiana na mtu yoyote.
Okay.
Kama wamemhitaji P Mawenge, kwa sababu wamemhitaji ili aweze kushawishi watu, watu wakifika pale, yeye mwanasiasa ndo aongee na watu wake.
Okay. Kama msanii, kama influencer. Okay. So kama ile ukifika pale unipigie kura mimi.
Ushaelewa? Mimi sasa ndo nianze, unajua huyu mkimchagua huyu, that's not my part.
Nimevaa t-shirt langu pale naonesha fulani mimi mgombea.
Hapana, kwa sababu huyo mtu naimpigia debe pale, akienda siku akakiharibu huko, watu watanitafuta nilipo, wewe ndo ulitushawishi ujue.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi yake yeye. Akishindwa yeye, hasira za watu ziwe kwake, akiweza yeye, furaha ya watu iwe kwake. Mimi sehemu yangu hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu yangu.
Okay. Lakini sasa hiyo inatakiwaga kwamba nikikuita kwenye jukwaa la siasa kuja kuninadi lazima uvae t-shirt yangu, uongelee mambo yangu, uambie watu waje wanipigie kura mimi ili ndo twende sawa.
Binafsi sifanyi.
Mtu akikupa hiyo deal haufanyi.
Sifanyi hata iwe na mamilioni mangapi, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko hizo hela.
Acha utani. Mimi nataka uniambie maneno matatu yanayohusiana na social media. Wewe social media unaiweka kwenye engo gani?
Social media ina uongo mwingi. Kama ni matatu basi yatakuwa hayo.
Social media
Ina uongo mwingi.
kinoma noma.
Kinoma noma brother.
Kwa nini?
Watu wanakuwa influenced na maisha ya watu wengine wakiona kwenye social media. Ila trust me brother, asilimia zaidi ya 80 ya maisha wanaotuonesha kwenye social media yako tofauti na maisha yao halisi.
Okay.
Tofauti kwa namna ipi? Kuna watu kwenye social media they are always happy, wana furaha muda wote. In real life wako sad kuliko mimi nayewaangalia pale au yule anayewaangalia pale.
Hawana furaha.
Ushaelewa? Kuna watu kwenye social media ni matajiri kweli kweli. In real life very poor, wanahitaji hata kusaidiwa maisha yao.
Wanabunda.
Ushaelewa?
Ila kwenye social media huku wana hela kinoma noma.
Ni very very rich people ukiona kwenye social medias.
Okay.
Ushaelewa?
Okay. Ila huku kawaida
Ni maisha magumu mno mpaka wanatia huruma.
twende twende, nishakuelewa.
Ushaelewa? Lakini point ya mwisho naweza nikasema kwenye social media, sijui niwekeje hii, niseme kuna watu wana tabia zingine lakini in real life hawana hizo tabia.
Wana tabia.
Ushaelewa? Kule wana tabia tofauti kabisa na tabia walizonazo kwenye real life.
Okay.
Kwa hiyo Tukiongelea tabia, manake unaweza kukutana na mtu kwenye social media aka-act ni mtu poa, unaweza kufanya naye jambo lolote, mstaarabu, mwaminifu, ila kwenye real life akakupiga utoamini.
Mstaarabu.
Ushaelewa?
Shakweli.
Kapigwa utoamini. Tapeleka sana watu mahakamani kudai hela zenu, kwa sababu anakuaminisha kwenye maisha yale yeye ni mtu wa poa wa namna gani, lakini in real life hayuko poa.
Kabisa. Kumbe ni mpigaji mmoja mnoma sana.
Mpigaji mmoja mnoma. Kwa hiyo mimi social media huwa naitafsiri kama sehemu inayoweza kutudanganya zaidi kuliko kutu
Kuna wale ambao wenyewe wamejipanga kwamba wenyewe ni ma influencers, sio wanaitwa ma motivation speaker wale.
influencers, motivational speakers, sijui nini nini. Yani kuna watu wa activities tofauti tofauti. Of course tuitumie social media kimaslahi, kimanufaa, lakini wengi wanaitumia kiuongo.
Okay. Mimi nisha kumuona dada mmoja alikuwa ni anatumia kama kwa kuambia wanawake wenzake jinsi ya kutafuta pesa na nini, lakini kumbe baadaye yule dada ni mwizi. Nyuma ya pazia wakaja wakamshika.
Yeye ndio tunarudi sasa hapo. Umeona huyu alikuwa anaonesha ana tabia tofauti.
Na alikuwa anawaambia wenzake jinsi ya kutafuta hela nini.
Kumbe yeye atafuti kwa namna hiyo.
Yeah.
Anatafuta kwa namna zake mbaya, afu sio wala hizo anazowaambia nyie.